Lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kufungua lango la kusini, kwa maana ya watu kutoka South Africa, watu kutoka Namibia, watu kutoka Zambia, kutoka Congo, kutoka Angola waweze kupita hapa kuja kutalii. Sasa alianza na nini? Aliamua kwamba sasa tutengeneze uwanja huu wa ndege hapa ili uweze hapa Ukwaheri hapa, ili uweze kutusaidia kuwaleta watalii waweze kutalii upande wa kusini ambako ndo kuna wanyama wengi sana na ni tambarare kuliko eneo lingine lolote katika hifadhi ya taifa Ruaha. Kwa hiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kutengeneza huu uwanja, kutengeneza na geti, kutengeneza na terminal building ili watalii waweze kufika hapa. Na mimi niseme tu kwamba niwapongeze sana Mheshimiwa Diwani wa Ruhanga, Mheshimiwa mbunge pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakipambana pia na upotoshaji mwingi sana. Wakijenga hapa, sijui kutakuwa na changamoto gani, sisi tunaporwa maeneo hapa. Mmeona hapa tumejenga hapa. Tunajenga uwanja, tunakamilisha, tunajenga terminal building, lakini pia na hostel za kukaa watu wa aina mbalimbali, hasa wale rangers wale wanakaa kwa ajili ya kulinda hii hifadhi ya taifa Ruaha. Sasa mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais kwa mkoa wa Mbeya ni kufungua hili lango la kusini ili tusiwe tunatumia umbali mrefu zaidi ya kilomita 300. Amezungumza yule mwenzetu pale, zaidi ya kilomita 300 kutoka hapa kuzungukia Makambako. Yaani utoke hapa upite Igawa, Igawa pale unakwenda Makambako, unakwenda Makambako, Makambako Mafinga, Mafinga Iringa mjini, Iringa mjini unatembea tena kilomita 118 mpaka ndani ya hifadhi ya Ruaha upande wa Iringa. Lakini sasa huku tunakuja kupunguza zaidi ya kilomita 300. Tunaingia ndani ya hifadhi, tunaweza tukafanya utalii wetu na tukaondoka. Hilo la kwanza ni faida. Faida ya pili, wawekezaji mbalimbali sasa wameanza kujitokeza. Na mimi nitoe wito kwa Watanzania wote. Upande wa lango la kusini la hifadhi ya taifa Ruaha ina wanyama wengi, lakini pia ina faida kuwa tambarare ambao wanaweza kutalii vizuri. Kwa hiyo niombe waje wajenge mahoteli ya kitalii katika hifadhi ya taifa Ruaha upande wa kusini. Watanzania wote kutoka maeneo mbalimbali waje wajenge. Niombe hata wadau mlioko hapa, hiyo ndio fursa. Ukijenga hoteli hapa unapata dola tu, upate tena T shillings.
Sasa mradi kwa maana ya runway imekamilika, imejengwa, lakini kwa maana ya ujenzi wa jengo la terminal building bado haujakamilika. Na mradi ulianza tarehe 12 Juni 2023 na anapaswa kumaliza Julai 2025. Na katika mradi huu kuna sehemu ya maegesho ya ndege apron, pia kuna jengo la abiria lenye capacity ya kubeba watu 80, kwa maana abiria wanaoingia na kutoka kwa wakati mmoja. Kuna jengo pia la magari ya zimamoto, jengo la umeme. Pia katika uwanja huu kutakuwa kuna mfumo wa umeme jua pamoja na nyumba ya mlinzi. Pia katika eneo hili la Ukwaheri inajengwa nyumba za askari, yani ranger post, ambapo zitakuwa na uwezo wa kubeba jumla ya askari 10 kwa pamoja. Lakini katika nyumba hizo ndio hao watumishi watakuwa wakihudumia pia uwanja huu wa ndege. Ina maana watakaa wahasibu kwa ajili ya lango, lakini pia askari kwa ajili ya ulinzi wa eneo hili. Nyumba hizo ni za kisasa, zinajengwa kwa gharama ya bilioni 2, nazo zimeshakamilika kwa 100% tangu Februari. Nadhani baada ya kutoka hapa tutaenda kuziona. Nyumba hizo zimejengwa na mkandarasi kutoka China anaitwa Hainan, lakini anasimamiwa na kampuni ambayo ni consultant anaitwa Nasuto. Kwa ufupi ni taarifa hii. Changamoto zilizokuwepo ni barabara, kama tulivyojionea, kuna maeneo barabara bado sio nzuri. Kwa hiyo hata mkandarasi amepata shida sana katika kufanya mobilization na kuingiza material katika eneo hili. Uwekezaji huu ni muhimu sana kwa kuwa unafungua utalii wa hifadhi ya Ruaha hasa kwa ukanda huu wa kusini. Kwa hizi ni moja ya nguvu ambazo Mheshimiwa Rais ameziwekeza hapa ili kufungua utalii kusini kupitia mradi wa Regrow, na sasa hivi tunaangalia kuna mataifa mengi ya upande wa kusini ambapo wageni wanapita wakitaka kuingia Ruaha lazima wafike mpaka Iringa. Lakini uwepo wa miundombinu hii itasaidia kwanza wageni kufika kwa urahisi, lakini pia inafungua nyanja za uwekezaji. Kama ukiangalia sasa hivi, ina maana kutakuwa kuna wageni wanakuja moja kwa moja uwanja huu Tayari kuna fursa za uwekezaji katika kambi za wageni kwa maana ya kujenga lodges na vitu ambavyo vitanufaisha moja kwa moja wananchi wa Mbarali. Lakini uwepo wa hivi kutafungua pia barabara ya kuleta wageni huku moja kwa moja, na maana wanavijiji wa vijiji ambavyo vimezunguka eneo hili watafaidika sana kiuchumi, kwa kuwa mazao yao yataanza kuuzika kwa urahisi, lakini wataanza kufanya biashara na watalii. Itafungua fursa mbalimbali kwa wananchi, ikiwemo kuongeza mapato kwenye utalii.
Watalii wa ndani ambao wanatoka katika mikoa ya Mbeya pamoja na nchi jirani kwa maana ya Zambia pamoja na kule nchi za SADC walikuwa wakiweza kutaka kuaccess hifadhi ya taifa ya Ruaha ni lazima wazunguke mpaka Iringa mjini, alafu waende kilomita 119 mpaka kwenye lango ambalo ndio linatumika kwa ajili ya masuala ya utalii kwa sasa. Uwepo wa eneo kama hili katika eneo la kusini utastimulate watu kupunguza takriban kilomita 300 kwa ajili ya kutoka Mbeya pamoja na mikoa jirani ya Songwe pamoja na kule Sumbawanga na nchi jirani hizi za SADC pamoja na Zambia na hii ya Malawi. Kwa hiyo watakuja hapa, itakuwa ni rahisi, kutakuwa na njia ambayo inatokea Igurusi mpaka hapa, lakini pia kuna njia ambayo imeshafanyiwa upembuzi yakinifu kutoka hapa mpaka kuunganisha kwenye makao makuu ya hifadhi kwa maana ya Msembe, na kutokea Msembe kuna njia nyingine ambayo imefanyiwa upembuzi yakinifu inakwenda mpaka kwenye lango linaitwa Mpungusi ambalo liko Dodoma. Kwa hiyo tukipata hii connection itasaidia sana kustimulate kwanza utalii wa ndani, lakini pia zitakuwa ni njia ambazo zitakuwa ni public roads ambazo zitasaidia sana katika masuala ya uchukuzi.
Utatusaidia sisi wana kata ya Ruhanga, hususan kijiji cha Madundasi na vijiji vingine vilivyoizunguka hii nani huu uwanja. Kwa mimi niseme karibuni sana, na wahifadhi wetu tuko jirani nao sana, wala hatuna mgogoro aina yoyote.
Na utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru sana kwa miradi mingi ya maendeleo, na kama alivyoeleza kwenye ripoti pale kwamba huu mradi ukikamilika utafungua uchumi wa Mbarali vibaya mno, utafungua. Kwa hiyo sisi wana Mbarali sasa hivi na sisi tunakaa mkao wa kula wa kuhakikisha pindi mradi huu unapokamilika na sisi tunakuwa wa kwanza kunufaika na fursa zinazotokana na mradi huu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ombi moja tunaomba. Tunafahamu, kwanza nikupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Unafahamu barabara hii ya kutoka pale Utengule mpaka Ruhanga haikupangwa kwenye bajeti yoyote. Lakini kwa maelekezo yako kwenye mkutano wa RCC mkoa ulielekeza na ukawasiliana na wizara ili angalau mwaka huu wa fedha unaokuja iweke kwenye bajeti. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tumpigie makofi wana Ruhanga. Tunakushukuru sana. Sasa wakati tunasubiri fedha za serikali, tumuombe mkandarasi wetu Chiko kama alivyotufanyia awali, yale maeneo korofi korofi pale kwenye madimbwi kidogo na sehemu zingine, naamini wao ndio wanaotumia barabara hii kwa muda mrefu zaidi, angalau watusaidie kwenye yale maeneo makorofi. Mimi naamini Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya wa mkoa, ukizungumza na kampuni ya Chiko wanaweza wakatusaidia wakati tunasubiri bajeti ya serikali.